Ndugu zangu, rafiki yangu na mbunge wa hapa alinipigia simu na kuniambia, bwana, kuna hafla kubwa na kuomba uje. Sikuuliza tarehe, nilimwambia nitakuja. Na alinisimulia na amesema mwenyewe chimbuko la tamasha hili, na nimepata faida ya kulisikiliza. Nimesikiliza michango Mrisho Mpoto kwa mfano alichofanya hapa, mimi nilikuwa tu emotional kwa sababu ni maisha ya kweli ya watu wetu. Baadhi ya watoto wanashindwa kusoma. Kwa wakati anafanya hapa nilikuwa tense kidogo. Mapanelist mliokuwepo hapa naongea, hasa wasanii, wakati Madii unapoongea na kusisitiza umuhimu wa kusoma ili ufanikiwe hata kwenye sanaa, ule ujumbe unakuwa na power kubwa kuliko mimi hapa waziri nikisisitiza umuhimu wa elimu. Kwa yote ambayo mlikuwa mnafanya kwenye tamasha hili, mifano aliyotoa Mheshimiwa Aweso, kwa kweli nashukuru sana nimepata fursa ya kuja, na niseme ukweli, nimekuja kama mgeni wa heshima, lakini nimekuja kujifunza. Nimejifunza jinsi mbunge mwenzangu anavyoweza kuleta mabadiliko kwa kutumia siasa. Ndugu yangu Aweso, hongera sana. Nimekusikia unavyoongea kwa hisia kali, yale ambayo ulikuwa unayaona hapa na jinsi ulivyotaka kuleta mabadiliko, na umeleta mabadiliko katika elimu hapa Pangani. Hongera sana ndugu yangu Aweso, hongera sana DC ambaye sasa ushafungwa kamba, huwezi kuondoka tena hapo. Na kwa hilo vile vile ndugu yangu Aweso, hongera sana, uko vizuri. Nimesikiliza wimbo mliotunga Mheshimiwa Aweso, nimekuona ukiwa kwenye msuli unaendesha baiskeli. Tumegundua DC sio kwamba ni mshairi tu, ni mwimbaji mzuri. Kama timu, kwa kweli mnayofanya hapa ni ya kujivunia. Mimi binafsi kama Adolf, kwa kweli na mengi ya kujifunza kwako, na kama waziri nitapenda kuhimiza tuwe tunajifunza kwa mambo kama haya. Tunalo la kujifunza kutoka Pangani kwamba niache nisome, taifa linatutegemea. Pangani na wategemea wana Pangani, lakini kwa watoto wetu wote tuache wasome, taifa linawategemea. Na Mheshimiwa Aweso, kwa misemo sikuwezi, ndio maana unatamani niseme kabla yako, lakini mmoja nimeupenda sana. Pangani si pangoni, Pangani inapaa angani. Kwa kweli nakupongeza sana, lakini niongeze kidogo kuhusu ninavyofahamu Mheshimiwa Aweso. Mimi sijui kama kuna wilaya ambayo hujawahi kuitembelea hapa nchini. Kwa hakika nyie wote mnaona, mnamuona, na tukiwepo anakumbuka miradi ya maji nchi nzima imekaa hapa kichwani, kuanzia Shinyanga, Mtwara, Kilimanjaro, Katavi na kadhalika. Mheshimiwa Aweso, unafanya makubwa jimboni na kitaifa, unafanya makubwa kweli kweli, na nakuhakikishia, japokuwa mimi ni waziri, lakini najichanganya na watu wananiambia hivi, unafahamiana vizuri na Aweso? Nasema naam, na mimi natangaza wewe rafiki yangu sana, najivuna kwamba mimi na wewe ni rafiki yangu. Wanasema yule kijana ni mchapakazi kweli kweli. Kwa kweli Watanzania wanaona na wanaheshimu kazi yako, na mimi kama raia wa Tanzania na mbunge namshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kutupatia waziri wa maji mchapakazi kama wewe, kwa sababu kwa kweli maji ni changamoto ambayo lazima tuimalize, na tunajua kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan hata alipokuwa makamu wa rais, swala la maji lilikuwa ni kipaumbele kikubwa kwake. Alianzisha kampeni ya kumtua mama ndoo kichwani.
Na alivyokuwa rais, alivyohutubia bungeni, mahali pekee, na alitumia maneno yake, alisema kwenye miradi ya maji atakayemzingua atamzingua yeye, kwamba amekuamini wewe kushika wizara ambayo imekaa moyoni mwake kufanya makubwa kwa Tanzania. Kwa kweli Mheshimiwa Rais lazima ameonyesha dalili ya kuwa na imani kubwa sana kwako. Tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu uendelee kutumikia hivyo hivyo, ulisaidie taifa letu lisonge mbele, tumalize changamoto ya maji. Mheshimiwa Aweso, hongera sana. Aweso oye! Na nyinyi wanapangani, sisi wabunge tunapambana huko, wajumbe tunapambana kuhakikisha kwamba tupo baada ya 25 tupo. Mimi naamini kwa Aweso 2025 yupo, au sio jamani? Au sio jamani? Imeenda hiyo, siku hizo wasema imeenda au vipi? Kwa hiyo ndugu yangu Aweso, unachofanya hapa napo unatusaidia kwenye sekta ya elimu. Unafanya vizuri kwenye maji, sasa unasaidia na sekta ya elimu. Kwa hiyo unanisaidia na mimi kwenye jukumu hili kubwa ambalo Mheshimiwa Rais amenikabidhi. Kwenye hilo nakupa asante sana kwa kazi niliyoiona. Na narudia, nimejifunza. Hata Rombo nitaenda kuchungulia tutafanya nini. Na nitawaambia na wabunge wenzangu, inawezekana. Twende tukajifunze Pangani, tulibadilishe nchi yetu, tusiache mtoto yoyote aache kwenda shule, na ni msimamo wa rais wetu. Kwa rais wetu hata mabinti hatutaki wapate mimba wakati wanasoma. Kabisa kabisa. Hatutaki. Hatutaki. Lakini ikishatokea, rais wetu anasema huwezi kumwacha mtoto ukamharibia na maisha, arudi shuleni asome. Kwa hiyo mnachofanya Pangani kwa kweli ni ajenda ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba muache mtoto asome, taifa linamtegemea. Elimu wanasema ni ufunguo wa maisha. Kwa hiyo ukimnyima mtu elimu unamnyima maisha. Wengi hapa tumezungumzia elimu zaidi kwa manufaa ya mtu aliyesoma, na hilo ni muhimu sana. Na mara nyingi ukijifunza, ukimwona mtu amesoma kama mlivyofanya hapa Mheshimiwa DC, kuleta kina Masomaso, kuleta yule mchezaji wa Simba Mwanahamisi, sijui yuko wapi, na alivyo na akili kachagua kuchezea Simba, kuleta watu kama wale. Mwenyekiti utanisamehe, nilikuwa na msifu tu Mwanahamisi kwa sababu ni mchezaji mzuri. Kunakuwa ni role model ya kufanya watoto na wenyewe wapende kusoma. Kwa hiyo mafanikio ya waliosoma ni chachu kwa wengine kujua kwamba kusoma kunakusaidia kubadilisha maisha yako wewe na familia yako. Lakini napenda kusisitiza, kusoma kutabadilisha taifa letu lisonge mbele. Tunahitaji madaktari wazuri zaidi, wengi, wapunguze vifo, watufanye tuwe na afya bora. Tunahitaji walimu wengi wazuri, watoe elimu bora ili tusonge mbele. Mheshimiwa Aweso, unahitaji mainjinia wengi wa maji wakusaidie katika kazi yako kubwa unayofanya kuhakikisha kwamba tunapata maji mengi. Tunahitaji wahandisi wengi wazuri, tuwaone wakijenga barabara zetu sisi wenyewe. Tunahitaji wasomi waweze kujenga viwanda hapa nchini. Kwa hiyo kusoma, kuwa na wasomi ni mtaji. Ndio maana rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa mwenyeji wa mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika, ambao kwa kweli ulikuwa ni mkutano wa kutizama rasilimali watu kama mtaji wa uzalishaji na uendelezaji wa nchi. Kwa hiyo pamoja na manufaa ambayo mtu mmoja mmoja unayapata kwa kusoma, tunaposomesha mtu tunaacha kwamba nchi yetu inasonga mbele. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana ambalo lazima tulipiganie. Mengi yameelezwa ambayo rais wetu ameyafanya na muda unakwenda kwenye elimu. Sasa Mheshimiwa Aweso, nimesema nikimsikiliza Mheshimiwa Rais akiongea kuhusu maji, naona kipaumbele chake kikubwa ni maji, ila nikimsikia akiongea kwenye elimu, naona kipaumbele chake kikubwa ni elimu. Lakini rais wetu ukimsikia akiongea mambo ya kilimo, unaona kipaumbele chake kikubwa ni kilimo. Sasa mimi waziri wa elimu Nataka kuamini kwamba kwa kweli elimu hii anayo mageuzi anayoleta rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan itakuwa ni kati ya legacy zake zitakazodumu milele, na nchi hii itamkumbuka kwa yale anayofanya kwenye elimu, kwenye miundombinu. Na tutasema yote, mnajua tu sasa hivi ukiacha elimu bila ada imesemwa, siku hizi watoto wanapoingia darasa la kwanza wanapata madarasa. Ndiyo, changamoto ziko hapa na pale, lakini siku hizi serikali inakuja kujenga madarasa bila kuja kunyang'anya watu na kuwalazimisha kuchanga. Tunapenda watu wachange, lakini hawalazimishwi na harudishwi mtoto shule kwa kutokuchanga kuendeleza elimu. Vijana wetu wanapomaliza darasa la saba kwenda form 1, siku hizi wanaenda kwa mkupuo mmoja, kwa sababu ya ujenzi wa madarasa unakwenda kwa kasi, pengine kasi ambayo ni kubwa katika historia ya nchi yetu. Kwa hiyo zamani ilikuwa wanaenda awamu ya kwanza, alafu wanaenda awamu ya pili, tukisubiri madarasa yajengwe. Siku hizi wakienda wanaenda awamu moja kwa mkupuo, kwa sababu kama ulivyosema mwenyekiti, ulivyozunguka mkoa mzima, kuna uwekezaji mkubwa sana katika miundombinu ya elimu. Wanaomaliza form 4 wote ambao wamefikia cut off point wote wanachukuliwa kwa mkupuo mmoja, sio kwa awamu, na wote waliofikia vigezo vya kwenda form 5 wote wanakwenda, na mwaka wote wameenda, kwa sababu miundombinu imeongezeka kwa kasi sana katika elimu. Hiyo ni elimu ya sekondari, elimu ya msingi. Leo tunazungumza ujenzi wa VETA 64 jumlisha 1, 64 VETA za wilaya hapa nchini, mbili zitajengwa hapa Handeni na Muheza, na kukamilisha wilaya zote za mkoa wa Tanga zitakuwa na VETA. Kwa ujenzi huu tunajenga nchi nzima kutoa fursa kwa vijana wetu kupata mafunzo ya amali. Mafunzo ya amali ni yale ambayo tunaita mafunzo ya ufundi na au ufundi stadi, kwa pamoja ni mafunzo ya amali. Ujenzi unakwenda na Mheshimiwa Aweso, kwa lako ulioniambia, maanake bahati nzuri ulinong'oneza jana, nikifika kule nitakuomba VETA ya hapa ianze kazi mapema iwezekanavyo. Sasa mbele ya mwenyekiti wa chama napenda kuhakikisha mwezi Septemba, tangu ulivyoniambia, nimeongea na wenzangu, tumeona uwezekano itaanza mwezi Septemba kufanya kazi, na kwa msukumo huo wa kwako na Mheshimiwa Sekiboko tutahakikisha kwamba VETA zote zilizoko hapa Tanga zinaanza kazi ifikapo Septemba, sio Monica eh? Kwa hiyo tunawashukuru sana wabunge wa Tanga wote na mheshimiwa mwenyekiti wetu kwa kutupa hilo. Lakini si hivyo tu, Mheshimiwa Aweso, ngoja niseme kitu hapa, na anasema na mama nimemuona, nasema mbele ya mama. Mama Aweso ni mtu muungwana sana, ila wakati mwingine da shida king'ang'anizi, hakuachi upumue, na hilo liko sawa na kina Mheshimiwa Sekiboko. Moja likuwa ni kuhakikisha kwamba tuweke kampasi ya chuo kikuu Tanga, na hilo ameanza kulifuatilia sio jana wala juzi. Na kwa kweli, na niseme ukweli, uliniambia wala sisemi lazima uwe Pangani, lakini mkoa wetu wa Tanga upate kampasi ya chuo kikuu. Naambia Aweso, bwana, tuna chuo kikuu Huria kinayo ofisi zake hapo Tanga. Akasema a, tunataka kampasi, walimu wakae pale, nyumba zijengwe, tuwe na taasisi. Hata wewe Mheshimiwa Husna, tuseme ukweli hayo. Alafu uzuri wa watu wa Tanga, wabunge wa Tanga, hakuniambia kiende Lushoto, alisema kikae mahali popote Tanga. Mheshimiwa Aweso, na nakurudia tena, wewe si kama unakumbuka, uliniambia bwana, ningependa kiende Pangani, lakini kikubwa kije Tanga popote. Leo naomba nitangaze tena kwa maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Tanga inapata kampasi ya chuo kikuu cha Mzumbe. Na hizo asanteni, hizo naomba niseme ni maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waziri wa Elimu atapigiwa makofi, lakini ukweli ni maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alisema tuweke kampasi 14 katika mikoa ambayo haina kampasi za vyuo vikuu. Acha ofisi za chuo kikuu Huria kipo mikoa yote Tanzania. Ile kwa kweli ni maelekezo ya rais wetu Dr. Samia. Oye! Atasikia kweli Dr. Samia oye! Tukisema rais wetu anaupiga mwingi ni hayo. Na niseme vile vile hata yule kijana ambaye amepata kazi kwenye taasisi yetu nyeti, na niwahakikishie yule kijana ni mzuri kuliko mnavyoweza kufikiria wenyewe. Ni mzuri kweli kweli. Kateuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Sifa zote ziende kwake. Sisi tunamshukuru wizarani, ametuletea jembe kweli kweli. Na kama watu wa Pangani wako hivyo, Mheshimiwa Aweso, yajayo yanafurahisha. Lakini vile vile mnajua FDC zote mbili zilizoko hapa zimefanywa ukarabati. Sasa niongee kidogo ili nisipoteze muda kwa sababu ya kuchukua muda mrefu. Kwenye mageuzi ya elimu kuna mambo machache nataka niseme, hasa ninapoona wazazi. Mnajua mageuzi ya elimu yanayokuja ni makubwa kweli kweli. Mchakato umefanyika kwa muda, kwa uwazi na kwa namna shirikishi. Mitaala imeandaliwa kwa miaka miwili na mitaala yote iko kwenye tovuti ya Taasisi ya Elimu Tanzania. Mtu yote anaweza kaenda kaangalia, hii ndio mitaala mipya inayokuja. Tunawaalika wote waangalie. Na mitaala yote imekuwa shirikishi na wataalamu wa sehemu mbalimbali. Kwa hiyo mtaala kama ni wa physics, wameletwa wataalamu wa physics kutoka taasisi husika ndio wameandika. Kama ni mtaala wa dini, wameletwa watu na taasisi za dini zinazofahamika, na dini wakati mwingine zina madhehebu kadhaa na zina watu wenye itikadi tofauti tofauti. Wote, na narudia, wote kabisa wameshiriki kuandika, wameidhinisha mitaala hiyo, ipo kwenye tovuti, wote kabisa. Najua kuna tafrani ilizuka, baadhi ya watu walihisi pengine kwa kutokuwa na information kwamba tuna mabadiliko makubwa kwenye ufundishaji wa mitaala ya dini. Sio. Bahati nzuri nilikutana nao, nimewaelewesha, wameelewa, tunaenda vizuri. Tunaenda vizuri. Kwa hiyo wenyewe wameelewa. Kuna issue ndogo tu kuhusu ownership ambayo nadhani hiyo tumekubaliana mamlaka ambayo itatuguide. Lakini mitaala ya dini imeandaliwa na taasisi chini ya uongozi wa serikali, lakini maudhui serikali itajua nini cha kuweka kwenye mitaala. Lakini na mitaala mingine yote, michezo, mambo ya mafunzo ya maji yote tumeandaa, imekamilika. Sasa mtasikia mara nyingi, na ndio ninachotaka kusema kwamba mapendekezo yaliyopo ni kwamba shule za msingi wanafunzi watakaa miaka 6, lakini watalazimishwa kusoma miaka 10. Kwamba ukimaliza miaka 6 utafanya mtihani, utafanyiwa assessment, tathmini, unaweza labda ukaambiwa rudia tena kidogo, lakini ni lazima mtoto amalize form 4. Ndio mabadiliko yanayokuja. Sasa na nimeulizwa hapa karibuni mara nyingi sana. Sasa mwanangu ndio yuko la 6, ndio mwisho huo? Vipi? Yuko la darasa la 5, ataenda mpaka la 6? Na hili ningependa nitolee ufafanuzi, na kwa sababu vyombo vya habari vipo itatusaidia. Moja, rasimu sera ya elimu na mafunzo ya 2014 toleo la 2023 iko kwenye mchakato wa kuidhinishwa, bado haujafika mwisho, mlolongo wake umeanza, tunaenda vizuri sana. Matumaini yetu ni makubwa sana kwamba utaidhinishwa, lakini kabla ya idhini kutoka, tusichukulie kwamba haya tayari ni maamuzi yameshafanyika. Namba moja. Lakini pili, hata yatakapotoka, na tunaamini yatapita. Namba moja, watoto na mapendekezo yanayotoka wizarani, watoto walioko darasa la 7, walioko darasa la 6, walioko darasa la 5 na walioko darasa la 4 wataendelea kusoma miaka 7. Wataendelea kusoma miaka 7. Mtaala wa miaka 6 utaanza elimu ya awali, Darasa la kwanza na darasa la tatu. Wale wa darasa la tatu watakapofika darasa la sita watakuwa wamemaliza mtaala wote, itabidi wanaweza kwenda form 1. Hilo ndio ningependa watu walijua. Kwa hiyo hatutarajii mwakani au mwaka kesho kutwa au mwaka mtondogoo tuanze kuishia darasa la sita, lakini mwelekeo ni huo na naamini ndiko tutakakokwenda. Hilo moja ningependa niwaambie. La pili, ni lini tutasema kila aliyemaliza shule ya msingi lazima amalize form 4? Sisi tunayo tarehe hiyo, tunaomba tusitaje hapa. Hiyo lazima iendane na maamuzi yatakayofanywa na mamlaka ya nchi, ndio tuitamke. Lakini tuna kalenda yetu na tumeangalia gharama zake, tunahisi ni lini inaweza ikafanyika. Kwa hiyo ningeomba tu kuondoa shauku kwamba haya tutakwenda nayo hivyo. Hilo ni kubwa. Lakini la mwisho ni kwamba shule zetu sasa nyingi tutajaribu kuzifanya ni mafunzo ya amali. Nilikuwa Mkinga juzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanga nimerudi hata miezi miwili ya jeshi. Nilienda Mkinga, kuna shule inaitwa Mapatano kama sikosei. Kule tumeongea na wafadhili wanaibadilisha kuwa ni technical school. Na vile vile Tanga School nimeongea na Dr. Hassan Mshinda na nilimuona hapa leo, sijui kama yupo, alikuwepo. Tumekubaliana tunamaliza mazungumzo, tutenge bilioni 2 za wafadhili kuhakikisha kwamba tunaweka vitendea kazi kwenye Tanga Technical School ili iweze kuanza kutumia mafunzo ya amali, amali uhandisi, kwa sababu tutakapopata kipenga kitakapopulizwa kwamba anzeni, tutajaribu walau kwa zile shule za ufundi na shule za amali tuanze na shule chache, ikiwezekana mwezi Januari, halafu zitaongezeka taratibu. Kutakuwa na wanafunzi wanachagua kusoma mafunzo ya amali na wengine wataenda mafunzo ya jumla. Mafunzo ya amali watajifunza kuimba, wengine michezo, kilimo, uvuvi, mapishi na kadhalika. Akimaliza form 4 atakuwa na vyeti stahiki vya VETA na atakuwa na cheti cha form 4. Anaweza akaajiriwa mara moja kwa sababu ya cheti kile, lakini akitaka kuendelea anaweza akaendelea na elimu ya sekondari ya juu. Nilitaka nieleze hayo kwa sababu ni vizuri tusiwe na taharuki. Ndugu zangu, hali ndivyo ilivyo. Sasa naomba nimalizie kwa kutoa tena shukrani nyingi sana kwa wote ambao wamemuunga mkono ndugu yangu, rafiki yetu, kijana mchapakazi, Mheshimiwa Juma Aweso na DC wa hapa ambaye kama ni mnasa hata akitoka bado ni mtu wa Pangani, kufanikisha tamasha hili. Nawapongeza sana. Listi ni ndefu, ilisomwa. Nadhani kuna wakati natembelea vibanda NMB waliniambia hutaki kupita hapa, sisi ni wafadhili. Wanaanza na NMB na wote kina Wema Sepetu na kina Wema Sepetu, special wait for you. Nyie kina Mrisho Mpoto, kina Magdi, wote wasanii wote mlioko hapa, nyie kauli yenu, narudia tena, na kwa sababu vijana wanaoangalia kwa namna fulani, mna nafasi kubwa sana ya kuchochea elimu Tanzania. Nimeona kazi yenu, nawashukuru sana. Naomba tuendelee kushikamana, tutaenda hivyo hivyo. Na mimi wakati Mheshimiwa DC akiwa Bagamoyo tulikuwa wote msinune kuzindua shule ambazo zimefadhiliwa na Flaviana Matata, na napenda kumshukuru na nimeona vile vile anahusika na baadhi ya wafadhili hapa. Kwa hiyo nawashukuru wote ambao mmeshiriki kufanya hivi, na najua sikutaja viongozi wa dini, lakini shehe wa wilaya nimemuona hapa kwa kweli, na wewe nakushukuru sana na viongozi wote wa dini mlioko hapa ndio kuja. Sasa kwa kumalizia, Mheshimiwa Aweso, hii shule ya Funguni ulidokeza, ningeomba tu kueleza kwamba Mamlaka ya Elimu Tanzania nimewaambia kabla hawajaondoka wapite pale ili waangalie tunaweza kufanya nini kuongeza, kwa sababu high school kwa kweli mnastahili zaidi.
Na nimeona mnachokifanya. Kuna shule moja inaitwa Madanga. Madanga hiyo tayari iko kwenye mpango kazi wa mamlaka ya elimu. Sasa singependa kuhamisha hizi hela ziende Funguni. Tutaenda kuangalia, watatoka wataleta ripoti, na ningependa nione kwa kweli tunawashika mkono kwa jinsi mnavyofanya hivi. Tusikukatie tamaa, ili tuhakikishe kwamba kwa kweli hilo moja tunalisukuma. Mheshimiwa DC na Mheshimiwa Aweso na hata mwenyekiti wetu amesikia, kwa hiyo nadhani atakuwa ananiuliza umefikia wapi. La VETA nimeshalisema. Kuhusu eneo, Mheshimiwa Aweso, ukiwa na eneo zuri wewe kabidhi wizara. Unajua huwezi kujua kesho bwana. Maana tukishapata fedha kama za VETA, kazi ilikuwa kutafuta maeneo. Tulichelewa kwa sababu kupata maeneo hapo hapo ilikuwa sio rahisi kila mahali. Kwa hiyo ukilitenga, ukilileta Mheshimiwa Aweso na Aweso being Aweso, mimi sioni kama italeta shida sana baada ya muda kuhakikisha kwamba tunawekeza hapa. Baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru sana Mama Aweso, nimemsikia akiongea hapa. Mama, ungegombea ubunge sijui kama Jumaa angepita hapa kwa kweli. Bahati nzuri unamsapoti mwanao na sisi wote tunamsapoti. Ndugu zangu, asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.